Nichukue nafasi hii pia kushukuru sana kwa ajili ya ndugu yetu mwezeshaji, mwanahabari mzee wa Rombo Mission TV. Kazi yake ni nzuri.
Amen.
Kazi yake njema sana.
Amen.
Namuita mwinjilisti.
Amen.
Na nikamuita pia mzee wa kanisa mtarajiwa.
Amen.
Kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa anaifanya ndani ya wiki hii.
Amen.
Ni mtu asiyechoka, masaa yote yuko tayari kwa kazi. Amenitembeza katika baadhi ya kaya zenu, nimebarikiwa sana.
Amen.
Nafikiri asubuhi ya leo alikuwa na mke wake, nilimuona mahali fulani. Naomba yule mama hebu asimame, kuna kitu fulani nataka kusema.
Amen.
Mama, Mungu akubariki sana.
Amen.
Huyu bwana asubuhi alimshusha mama mahali fulani ili alibebe, alilete kanisani. Sasa natamani tumuombee.
Amen.
Haleluya. Kwanza awe na usafiri ambao hauruhusu kumshusha mama.
Amen. Amen.
Ambao unafanya mama akae alafu na mchungaji akae.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anayesikia kuomba anasikia na hii dua.
Amen.
Na atatenda kwa wakati wake. Lakini pia ni vizuri tumwombee hii kazi iweze kuboreka zaidi. Kama ni makamera makubwa yapatikane. Ofisi kubwa anayoimiliki ipatikane. Awe mtu mkubwa kupitia media. Kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mithali 12:24, mkono wa mwenye bidii ya kwamba utajirisha, basi huyu akawe mtawala, akatawale watu wengi kabisa ambao wanafanya kazi chini yake. Jamani, si mseme amina? Au mmeona wivu? Yaani tunamwombea baraka. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa Bwana, unajua jina silifahamu vizuri. Masenge. Haya, vyovyote vile. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa tulie tuombe. Tulie tuombe. Baba wa mbinguni, katika mfululizo wa vipindi vya Juma la Uwakili hapa kwa kanisa la Mkuu Rombo, ulitupatia nafasi ya kuimimina mioyo yetu kwako kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa ajili ya wafanyakazi, kwa ajili ya wastaafu, kwa ajili ya wajasiriamali, kwa ajili ya wakulima. Tunakushukuru sana maana umesikia kuomba kwetu. Sabato ya leo tunamwombea mwanahabari wetu, msimamizi wetu, mwendeshaji wetu wa vipindi vya Rombo Mission TV, Bwana Masenge. Yesu, ninaomba ukambariki yeye na mke wake. Ninaomba ukabariki uzao wake. Umpe maisha yenye heri duniani na yapate nafasi kwa uzima wa milele. Mpatie mazuri duniani, aingiapo na atokapo, baraka zako zishuke kwake. Na yeye Yesu nakusihi sana, muinue katika kazi anayoifanya. Kwa uwepo wake mahubiri yanaenda mbali na watu wanapokea wakiwa nyumbani mwao, wengine hata wakiwa kwenye magari yao. Na hivyo kwa ajili ya huyu ambaye anauchukua ujumbe na kupeleka kona zote za dunia, ninaomba ukamuongezee vifaa vya kufanyia kazi, muongezee makamera makubwa, muongezee wafanyakazi walioko chini yake, mfanye Kuwa mtu anayekubalika kwa jamii, anayekubalika mbele zako, mtu anayeitwa katika mikutano mikubwa ya kimataifa.
Amen.
Na Kristo kainuliwe kupitia mtu huyu.
Amen.
Asante kwa kuwa umesikia. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Amen. Amen.
Usiumie sana, shinda wivu. Inawezekana kabla hatujamaliza saa yako ikafika. Haleluya. Na unajua wakati mwingine niliwaambia watu, unajua baraka zinatafutwa. Mzee, ukikaa kutwa nzima hakuna hata anayekuambia ubarikiwe, jichunguze sana. Na ukiona vipi, nenda kwa babu mzee kama yule, msaidie hata kubeba fimbo yake, ili baadaye tu akwambie ubarikiwe. Baraka zinatafutwa. Masenge ameacha yote akafanya kazi ya Bwana. Mimi nikichoka ananiambia, "Pastor, unaonaje leo tuanze saa 2:30?" Unajua sasa leo mwili na jinsi hali haiko sawa sana. Naambia basi tutafanya jioni. Jina la Bwana litukuzwe.